Karibu kwenye visiwa vya marashi ya karafuu. Visiwa hivi vimejaa vitu vingi sana vya mila, silka na utamaduni. Ni visiwa vyenye watu wengi wenye imani na wakarimu pia. Zanzibar kuna vitu vingi vya utamaduni vyenye kuvutia na kupendeza zaidi duniani. Lakini leo nataka kuangazia kitu kimoja tu. Mkoba wa ukili.
Ukili nimeutambua tokea mdogo, mtoto wa miaka 10 ndo nilipoanza kufundishwa ukili na wazee wangu, nikasuka. Maandalizi yake, kwanza unasuka ukili wako, unapata mpindo wa mdomoni wa mkoba na mikanda yake ile ya kushikia. Ukisha kuusuka ule nao unauanika, unaunyonyoa, unaupika kwa rangi. Ukishapika kwa rangi unauacha mpaka unakauka.
Mkoba wa ukili kwanza ni utamaduni wetu. Mbali na utamaduni wetu unakuja unaenda na wakati, kwa maana naweza kuvaa nguo ya aina yoyote lakini nikabeba mkoba wa ukili nikaonekana nakwenda pia na wakati. Lakini pia hata wageni wengi wanapokuja wanatamani kujua vitu vyetu vya kiasili ni vipi. Kwa hivyo kubeba pia mkoba wa ukili kunaendelea kutangaza utamaduni wetu, na ni mzuri pia, ni rahisi kubebeka.
Ukisha kukauka unachukua ule ukindo kwa rangi unachana chane zako, na ukindo wako mweupe unachukua unachana chane. Sasa tena pale tayari unaanza ukili wa mkoba unaotaka.
Watalii wengi wanapokuja mara nyingi wanatamani kuja kukutana na culture za kwetu. So unapokuwa na mkoba wa ukili moja kwa moja kwanza itamvutia mgeni, lakini pia inaonyesha utamaduni wetu sisi tunabeba vitu gani. Kwa sababu kwao wao ukitaka kutoka unakuwa umebeba bags labda za ngozi na nini, lakini kwetu sisi tukitaka kutoka ukibeba mkoba wa ukili unaonekana uko vizuri, unakwenda na wakati. Lakini pia
Mkoba pale unakuwa shakamilika.
Mkoba wa ukili ni moja kati ya kifaa cha utamaduni ambacho kinatumika na watu wengi hapa kwetu Zanzibar. Mkoba huu hutumika kwa matumizi mbalimbali, na huu ndio heshima kubwa sana kwa waume walio ndani ya ndoa. Hutumika kifaa hiki kwa ajili ya kubebea vitu vya dukani ama sokoni na kadhalika. Mkoba huu wa ukili una maandalizi mengi sana mpaka kukamilika kwake.
Mikoba kuna mikubwa, kuna midogo, kuna ya saizi tu ya kati. Matumizi yake midogo ile tunapendelea sana watu kuwapa watoto wanapokwenda dukani, kile unachowatuma kafika pale wakaenda wakatia. Kuna vitu vidogo vidogo. Na sisi watu wazima vile vile watu tunachukua tunatia nguo zetu. Kina baba wanapokwenda madukani wamependa kununulia kina mama nguo, wananunua pale, wenyewe wanatia ndani ya mkoba. Kapata mchele wake, mfuko wake wa mchele anatia mkobani, na alichojaliwa chochote kile kutia ndani ya mkoba anachukua.
Kwanza kabisa mikoba ya ukili si ushamba.
Kubeba mkoba wa ukili ni stara, ina thamani sana kwangu mimi kwa sababu mkoba wa ukili unadumisha mila zetu tangu wazee wetu wamekuwa wakitumia hii mikoba, lakini pia inastahimili, inakaa muda mrefu bila kuharibika, tofauti na hii mikoba ya sasa kwamba utaununua leo umetumia mara mbili mara tatu unautupa, lakini mkoba wa ukili unakaa nao muda mrefu.